Malalamiko hayo yametolewa kwa mkuu wa wilaya mjini Bi Marina Joel Thomas katika mkutano wa kuangalia mafanikio na matatizo yanayokabili mradi huo. Wamesema kuwa matatizo ya uhaba wa vitendea kazi, kuchelewa kuchukuliwa kwa taka katika mapipa pamoja na kuchelewa kulipwa kwa fedha kwa watu wanaochukua taka zao unawapa wakati mgumu wa kuendelea na mradi huo.
Bero kama alivyosema mwenzetu, si bero zetu mbili tatu nne mbovu. Katika bero 10 nne mbevu kutoka ngapi? Sita. Sita, tuko watu 15, tunabebaje?
Matatizo kibao yanajitokeza, hasa swala la kudai hela. Na alafu la tatu mlituambia kuhusu hela, ni lazima kutoa kwa kila mtu ambaye anataka katika mradi wa kukusanya taka na asotaka kuchukuliwa taka.
Mkuu wa wilaya mjini amewapongeza vijana hao kwa kuwa na ujasiri walioonyesha wa kukusanya taka ambazo zingeweza kuleta madhara makubwa, hivyo ameahidi kuyafanyia kazi matatizo hayo kwa muda mwafaka.
Lakini tukishamaliza kikao cha tathmini hiki, tutafanya tena mikutano na wananchi kama mwanzo, kuwakumbusha swala zima la kutoaji wa taka na swala zima la malipo. Hizi changamoto ambazo tunazipata tutakwenda tena kwa wananchi kama tulivyoanza mwanzo. Na hapo tutaambia jamani, sasa miezi mitatu hii tushavumilia vya kutosha, lakini sasa hivi jamani, tena uvumilivu basi.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa mjini Said Juma Ahmada amesema juhudi za vijana hao zinatambuliwa na baraza lake na amewahimiza kuongeza ushirikiano zaidi ili kuweka mazingira safi mjini. Naye meneja wa benki ya NMB Duchi Abdallah ameahidi kushirikiana na vijana hao katika kuwasaidia kuyatatua baadhi ya matatizo yanayowakabili. Nikiripoti mimi ni Afu Hamad wa ZBC.